Hakuna mwathiriwa wa mto huu ambaye amewahi kupatikana akiwa bado ameshikamana na miili yake. Filamu inaanza kwa kuonyesha kijiji cha mbali kikiishi kwa hofu. Katika kijiji hiki, hadithi ya kutisha inasambaa kuhusu pepo asiye na kichwa anayeishi katika eneo linalozunguka mto. Inasemekana kwamba kiumbe huyu humuinda mtu yoyote anayethubutu kukaribia, akiwakata vichwa waathiriwa wake kisha kuwatupa miili isiyo na kichwa nje ya mto. Mwanzoni ilichukuliwa kama hadithi tu, lakini polepole waathiriwa walianza kuanguka. Watu waliogopa na hawakuthubutu tena kuukaribia mto. Mtu yoyote aliyepotea au kwenda huko bila kujali, baadaye angepatikana amekufa katika hali mbaya bila kichwa. Kila wakati mwanakijiji alipopotea, wanakijiji walihitimisha mara moja kwamba pepo huyo ndiye aliyesababisha. Hadi siku moja, hofu hii ilimpata mwanamke kijana anayeitwa Ninga, ambaye tutamuita Naga tu. Naga alitoweka bila dalili. Viatu vyake vilipatikana kwenye ukingo wa mto, lakini mwili wake haukupatikana kamwe. Kijiji kizima kilijisalimisha kwa imani kwamba Naga alikuwa amechukuliwa na pepo wa mto. Hakuna mtu aliyethubutu kumtafuta. Hata Liam, mkuu wa kijiji, alionekana kupuuzisha. Hata hivyo, mtu mmoja alikataa kuamini. Alikuwa Moon, shangazi yake Naga. Moon alikuwa ameshawishika kwamba mpwa wake bado alikuwa hai, au angalau kwamba kulikuwa na maelezo ya kimantiki nyuma ya matukio haya yote. Kwa kuwa hakuna wanakijiji waliokuwa tayari kusaidia, hatimaye Moon aliomba msaada wa kitaalamu kutoka mjini, mpelelezi binafsi anayeitwa Detective Keen. Siku chache baadaye, Keen alifika kijijini. Sifa yake kama mtatuzi wa kesi ngumu ilikuwa tayari inajulikana. Hata hivyo, mara tu alipokanyaga mguu huko, mara moja alihisi hali ya hofu ikiwafunika wanakijiji. Keen alimtafuta haraka Moon na kugundua kwamba alikuwa nyumbani kwa mkuu wa kijiji, Liam. Alipofika, Keen alishuhudia tukio lisilopendeza. Mkuu wa kijiji alikataa kukutana na Moon na walinzi wake walimtendea baya. Keen aliingilia mara moja, akiwasimamisha walinzi na kumtoa Moon mahali hapo. Tukio hili lilimpa ishara ya mapema kwamba kuna kitu kibaya na mamlaka ya kijiji. Moon alifarijika sana kumwona Keen. Kwake, Keen alikuwa tumaini pekee la kumpata mpwa wake, Naga. Hatua ya kwanza ya uchunguzi ilianza nyumbani kwa Naga. Huko, Keen alikutana na Pia, baba mzazi wa Naga. Alipoulizwa kuhusu mara ya mwisho alipomwona binti yake, jibu la Pia lilikuwa la kushangaza. Badala ya kuonyesha wasiwasi, alikuwa na wasiwasi. Alishukumu kwamba Naga alikuwa amekimbia na mwanaume mwingine, kwani mwili wake haukuwahi kupatikana. Aliposikia shutuma hii, Moon alikasirika, lakini aliweza kuzuia hisia zake. Kisha Moon alimwalika Keen kukagua chumba cha Naga. Kwa mtazamo wa kwanza, chumba kilionekana nadhifu. Hata hivyo, macho makali ya Keen yaligundua kitu cha ajabu. Kulikuwa na vipande vya chombo cha maua sakafuni. Moon alieleza kwamba hii ilikuwa ya ajabu kwa sababu Naga alikuwa fundi cherehena na hakuwa na ushiriki wa kukusanya chombo cha maua. Kwa hivyo vipande vya chombo cha maua visivyojulikana vilitoka wapi? Keen kisha akauliza kama kumekuwa na matukio yoyote ya ajabu hivi karibuni. Moon alikumbuka kitu. Siku chache zilizopita, mwizi alikuwa ameingia ndani ya nyumba. Naga alimkamata na kupigana naye, akimjeruhi mkono mwizi. Hata hivyo, kwa kuwa hakuna kitu kilichoibwa, tukio halikuendelea. Keen alizingatia hili. Mwizi aliyeshindwa, vipande vya mvezi vya ajabu na baba asiyejali. Hii haikuwa kesi ya kawaida ya mtu aliyepotea. Kwa dalili nyumbani kutoelekea popote, Keen aliamua kwenda kwenye eneo kuu la uhalifu, msitu karibu na mto ambapo Naga alitoweka. Mahali palipokutwa viatu vya Naga, Keen aligundua ushahidi kimaili, aina ya mbegu ya ajabu ya mmea. Keen alileta mbegu hiyo kwa mganga wa kijiji kwa ajili ya utambuzi. Mganga alieleza kwamba ilikuwa mbegu ya mmea yenye athari za kulevya au ganazi. Hata hivyo, mganga alitoa onyesho kali. Ikiwa Keen aliamini kwamba Naga alichukuliwa na wanadamu, basi alikuwa amekosea sana. Kijiji kizima kilijua hii ilikuwa kazi ya pepo asiye na kichwa, na baadaye mwili wake ungeonekana. Akifikiria kimantiki, Keen alihisi kwamba kuna kitu kinafichika katika kijiji hiki. Alipotoka kwenye mahali pa mganga, Keen aligundua kwamba Moon alikuwa amemfuata kwa siri. Moon alishiriki jinsi Naga alivyokuwa special kwake. Mama yake Naga alimkimbia Naga alipokuwa mdogo, akimwacha nyuma, na baba yake pia hakuwahi kumtambua Naga kama binti yake. Ni Moon pekee aliyemlea Naga kwa upendo na uangalifu. Hata hivyo, mume wa Moon hakupenda kumtunza Naga na akatishia kumwacha Moon ikiwa hataendelea kumwangalia mpwa wake. Ndiyo maana Moon alilazimika kumwacha Naga. Miaka ilipita na Moon hatimaye alitengana na mumewe na kurudi kijijini kwa ajili ya kulipa makosa yake kwa Naga.
Lakini siku chache baada ya kumkutana tena, Naga alitoweka kwa njia ya ajabu. Moon alisumbuliwa na ujuto, akifikiria kwamba kama hangeondoka kamwe, basi Naga angekuwa salama. Baada ya kusikia ukweli na majuto ya Moon, hatimaye Kin alimwalika Moon aungane naye katika uchunguzi. Usiku uliingia. Hofu ya pepo asiye na kichwa iligeuza kijiji kuwa mahali pa hofu. Wanakijiji wote walifunga milango yao kwa nguvu na kutunga hirima za kilinzi zilizotolewa na mganga mbele ya nyumba zao. Hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu kutoka nje usiku huo. Kin ambaye alikuwa akikaa kijijini aliweza pia kuhisi hali ya tisha. Hata hivyo, uchovu ulipomtia usingizi, hofu hiyo iliingia fahamu yake. Kin aliota kwamba alikuwa amesimama kando ya mto. Hapo aliona kichwa cha Naga kikikatwa kikielea njini. Kwa kutisha, macho yalikuwa wazi na mdomo ulikuwa unatembea ukipiga kelele kuomba msaada. Kin alistuka, akitwiha mwiko pumzi, jasho baridi likimwagika mwilini. Hakuwa na uhakika kama ilikuwa ndoto mbaya ya kawaida au kitosho kilichotumwa na roho ya Naga isiyotulia. Jua lilipochomoza, Kin hakupoteza muda. Pamoja na Moon, alizunguka kijiji tena kutafuta vidalili. Walipata taarifa mpya za kusumbua. Siku ya Naga alipotoweka, alionekana akibishana vikali na Tuyet, binti wa mkuu wa kijiji. Kin na Moon walienda mara moja nyumbani kwa mkuu wa kijiji kumhoji Tuyet. Alipoulizwa, Tuyet alidai kwamba ubishani huo ulikuwa juu ya jambo la dogo tu. Alisema Naga alikuwa ametengeneza kitambaa cha rangi isiyofaa kwa oda yake. Tuyet alikataa kulipa na Naga mwenye hasira alitishia kuchukua deni la hilo kwa mchumba wake Tuyet, mwanaume anayeitwa Tak. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba baada ya ubishani huo Naga alienda kumwona Tak. Kin alimchunguza haraka Tak na kugundua kwamba alifanya kazi kama fundi wa kirami anayetengeneza vezi na sahani. Ukweli huu ulimkumbusha Kin mara moja vipande vya vezi vya ajabu vilivyopatikana chumbani kwa Naga. Kuna uwezekano mkubwa kwamba chombo cha maua hicho kilitengenezwa na Tak. Sasa mashaka yalimlengea sana. Kin na Moon walienda nyumbani kwa Tak, lakini kwa bahati kulikuwa kiuwe na kimya chake na kitisha. Alipoona Moon akiogopa, Kin alimwambia asubiri nje wakati yeye anaingia ndani ya garaji giza peke yake. Ndani, Kin ghafla aliona sura ya pepo asiye na kichwa akimpiga Naga, lakini sura hiyo ikatoweka mara moja. Kin alirudi kwenye uhalisia aliposikia kelele nyuma ya garaji. Alikimbia huko na hatimaye akamkuta Tak. Bila kusita, Kin alimshukumu Tak kwa uhusiano na kutoweka kwake Naga na kuhoji uhusiano wake naye. Akiwa mishukini, Tak hatimaye alikiri siri yake. Alikabili kwamba alimpenda Naga kwa ukweli na alikusudia kufuta umbuza wake na Tuyet ili amuoe Naga. Lakini mapenzi hayo yalizuiliwa na vitisho kutoka familia ya mkuu wa kijiji. Alisema kwamba walipogundua kuhusu uhusiano, walitishia kuharibu maisha yake na Naga ikiwa angefaaza kuvunja umbuza wake. Waliposikia ungombeo huo, Kin na Moon walihitimisha kwamba familia ya mkuu wa kijiji ndiyo waulifi wa halisi waliomfanya Naga atoweke ili kulinda heshima yao. Walirudi nyumbani kwa mkuu wa kijiji, Kupe Liam, mkewe Vihong na binti yao Tuyet walihojiwa. Walikiri kwamba walikuwa na hasira na Tak, lakini walikanua kumdhururu Naga. Badala yake, Tuyet alifunua ukweli mpya unaoshtulisha. Alisema Tak alikuwa akidanganya. Hakutaka kumwoa Naga kwa ajili ya mapenzi, bali kwa ajili ya hofu. Tak alijaribu kumwacha Naga baada ya kugundua kwamba alikuwa na mimba ya mtoto wake. Ufunuo huu ulibadilisha kila kitu. Naga alikuwa na mimba ya mtoto wa Tak. Nia ya mauaji sasa ikawa ni ngumu sana kwa upande zote mbili. Tak angeweza kumuua Naga ili kuondoa ushahidi wa uhusiano wa kimapenzi na mtoto asiyehitajika ili bado aweze kumuoa binti wa mkuu wa kijiji tajiri. Kwa upande wake, familia ya mkuu wa kijiji ingeweza kumuua Naga ili kuhifadhi heshima yao, ili umbuza wake wa binti yao usiharibiwe na kiskandola ya ujauzito.
Hata hivyo, yote haya bado yalitokana na nia bila ushahidi wa kimwili. Kin kisha akakumbuka kidokezo ambacho kilikuwa kimepuuzwa: mwizi. Siku chache kabla ya Naga kutoweka, nyumba yake ilikuwa imevunjwa na mwizi ambaye kwa njia ya ajabu hakuiba chochote, ila alipigana na Naga na kumjeruhi mkono. Kin alifikia hitimisho. Inawezekana kwamba Tak alikuwa amemtuma mwizi huyo kuchukua chombo alichokuwa amempa Naga ili uhusiano wao usifichuliwe. Au labda familia ya mkuu wa kijiji ilikuwa imemwajiri muuaji aliyejifanya mwizi ili kumuua Naga, lakini mpango huo ulishindwa kwa sababu Naga alipigana. Yeyote yule aliyepanga, ufunguo wa ukweli ulikuwa wa mtu mmoja, Mwizi mwenye mkono uliojeruhiwa. Ikiwa Kin angeweza kumpata, kesi hiyo ingetatuliwa. Kin na Moon sasa walikuwa na dhamira ya kumtafuta mwizi. Kwa kidokezo muhimu kuwa jeraha mkononi mwake, Kin alibuni mkakati wa kukagua mikono ya wanakijiji wenye mashaka. Utafutaji hatimaye ulifanikiwa walipompata mtu anayeitwa Tong, mhalifu wa mara kwa mara ambaye alikuwa amehamishwa na mkuu wa kijiji ili kuishi nje ya mipaka ya kijiji kwa sababu ya wizi wake wa mara kwa mara. Alipochunguzwa, Tong alikuwa na jeraha jipya mkononi mwake. Chini ya mahojiano ya Kin, hatimaye Tong alikiri kwamba ndiye aliyeingia ndani ya nyumba ya Naga usiku huo. Polisi hata walipata bangili ya Naga kwenye kibanda chake kama ushahidi. Hata hivyo, Kin alipouliza ni nani aliyemlipa ili amuue Naga, Tong alikataa vikali. Alisisitiza kwamba hakuna mtu aliyemwamuru na kwamba alikuwa ameiba kwa sababu ya kukata tamaa kifedha. Hivyo basi, Tong alitoa taarifa nyingine ambayo ilikuwa na thamani zaidi. Tong alisema kwamba usiku alipokimbia kutoka nyumbani kwa Naga, aliona kitu cha kushangaza. Alimwona mke wa mkuu wa kijiji, Vihong, na baba yake Naga pia pamoja kwa siri. Ilibainika kwamba Pia na Vihong walikuwa wanashirikiana kwa mapenzi kwa miaka, na usiku huo Naga alikuwa amemkumata baba yake mwenyewe akichepuka na Vihong. Ushahidi wa Kin sasa ulimgeukia Vihong, mke wa mkuu wa kijiji. Kin alimshuku kama mpangaji mkuu wa kila kitu. Hivyo basi, alipokabiliwa, Vihong alikataa kukiri na badala yake akajitetea. Alikiri kwamba alikutana na Naga usiku huo ili tu kumtishia. Vihong alisema alitishia kumuua Naga ikiwa hangekaa mbali na Tak, mchumba wake binti yake. Kin na Moon waliendelea kutafuta taarifa kutoka kwa mashahidi wengine. Ilibainika kwamba kulikuwa na shahidi mmoja aliyemwona Naga akimkutana na Tuet katikati ya msitu. Kin mara moja alimkabili Tuet na kumshinikiza kwa ushahidi uliokusanywa. Akihisi amekwama, Tuet hatimaye alikiri kila kitu. Tuet alieleza kwamba walikutana msituni na wakagombana vikali kwa sababu alikuwa amepofozwa na wivu baada ya kugundua kwamba Naga alikuwa na mimba ya mchono wa mchumba wake. Walisukumana na wakati wa mapambano Naga alianguka na kichwa chake kikagongana kwa vuvu na mwamba wa mto. Tuet alimwona Naga amelala bila kusonga na akadhani alikuwa amekufa. Akiwa na hofu na huzuni, alikimbia na kuiacha mwili wa Naga hapo. Tuet aliapa kwamba hakuwahi kuiuhamisha mwili huo. Kesi hiyo ilionekana imetatuliwa. Kin aliwasiliana na polisi wa jiji mara moja. Muda mchache baadaye, polisi walifika na kumkamata Tuet kwa mashtaka ya mauaji na uzembezi uliosababisha kifo. Moon alilia kwa hasira alipokabiliana na ukweli huo. Hivyo basi, jambo moja bado lilimsumbua Kin. Yule pepoe ambaye aliendelea kumwona alikuwa nani au nini?
Kama Tuet angemtelekeza Naga hivyo tu, mwili huo ungepaswa kuwa msituni. Ingawa mhalifu mkuu alikuwa amekamatwa, fumbo la mwili wa Naga uliopotea lilibaki kuwa swali kubwa lisilo na majibu.
Usiku huo, baada ya mahawiko ya kukamatwa kupungua, Kin alijaribu kupumzika. Alikuwa anakula chakula chake cha jioni kwenye nyumba yake, akihisi kwamba kazi yake hatimaye imekamilika. Ghafla, mazingira yalibadilika sana. Kin alihisi uwepo wa mtu au kitu akiingia chumbani mwake. Alipogeuka, pepoe anaye kichwa alikuwa amesimama mbele yake. Latishari zaidi, kiumbe hicho alikuwa ameshika kichwa cha Naga lililokatwa na kukula kwa pupa mbele ya macho ya Kin. Hii haikuwa ndoto. Alipiga kelele huku kiumbe hicho kinachomkimbilia. Kwa bahati, maafisa wake wenzio waliokuwa karibu walisikia kilio na kuingia na kumwokoa Kin. Kwa ujabu wake, mara walipoingia, pepoe huyo alitoweka bila dalili yoyote. Tukio hili lilimshawishi Kin kwamba kulikuwa na kipengele cha ajabu halisi ilichokuwepo, si tu ndoto za uongo au hadithi za uongo. Kin aliwaamuru maafisa wake wenzie kuchunguza historia ya pepowe huyo, kwa nini alikuwepo na ni nani hasa. Walifungua kumbukumbu za kimunjini zamani na kugundua ukweli wa kihistoria unaotishia. Miaka 30 iliyopita, janga la mwagaji wa damu lilitokea kijijini. Familia kubwa ya watu 14 ilishtakiwa kwa kusaliti kijiji. Bila kesi inayofaa, wanakijiji walichukua haki mikononi mwao, wakawavuta wote 14 kwenye ukinja wa mto na kuwakata vichwa mmoja baada ya mwingine. Iliaminika kwamba roho zisizotulia za familia iliyochinjwa ziliungana na kuwa kitu kimoja na kufanya pepoe asiye na kichwa. Mto huo ukalaaniwa kama mahali pa kuuaji wa watu wengi. Hivyo basi, jambo moja lilikuwa la ajabu. Historia hiyo ilikuwepo kwa miaka 30, lakini hofu ya mauaji na kuonekana kwake wa pepoe asiye na kichwa ilikuwa ikianza kufanya kazi kwa nguvu katika miaka 5 hadi 10 iliyopita. Kwa nini ilibaki kimya kwa miaka 20 kabla ya kuamka na sasa?
Na kwa nini pepowe asiye na kichwa alikuwa akimlenga Kin? Kin alisimama kwenye makutano kati ya mantiki na fifsa. Kwa upande mmoja, akili yake ya mantiki ilikataa kuubeba uwepo wa mizimu, lakini kwa upande mwingine, macho yake mwenyewe yalikuwa yameshuhudia pepowe asiye na kichwa mara nyingine. Wakati Kin anapambana na akili yake timamu, hofu ilizuka hatimaye nyumbani kwa mkuu wa kijiji. Vihong alikuwa katika hali ya kukata tamaa. Alimsihi mumewe Liam kumsaidia, lakini Liam alikataa zaidi kujihusisha. Katika kukata tamaa yake, mtumishi binafsi wa Vihong alifika na habari za kushtua. Mtu aliyekuwa amemlipa Vihong ili amuue Naga hakuwa kumuua kweli. Hatimaye ilibainika kwamba Vihong ndiye mpangaji mkuu wa kila kitu. Tuweta aliposukuma Naga msituni kwa bahati na kumfanya kupoteza fahamu, alikimbia kwa hofu. Kwa bahati mbaya, mtumishi wa Vihong alishuhudia tukio hilo na kumripoti. Badala ya kumsaidia, Vihong aliona kama fursa fani la kumfukuza Naga milele. Ili kulinda refaa ya binti yake, alimlipa mtumishi wake pesa ili aajiri muuaji, na muuaji aliyeajiriwa hakuwa mwingine kama Tong, mwizi aliyekuwa amekamatwa hapo awali. Hata hivyo, Tong alikuwa muwendi zaidi kuliko yoyote alivyotarajia. Alipomkuta Naga akiwa hana fahamu msituni, wazo kali lilimjia. Badala ya kumuua kama alivyoamuriwa, Tong alimfungia Naga mahali pasiri. Mpango wake ulikuwa ni kumshambulia Vihong na kumnyang'anya pesa nyingi. Dalili zote zilimlenga Tong mara nyingine. Kin na Moon waliamua kumfuata kwa siri. Kama ilivyotokea, Tong alikuwa akimshambulia Vihong mara nyingine. Alitishia kwamba ikiwa hangempa pesa zaidi, angemleta Naga aliyekuwa bado hai mbele ya wanakijiji na kufunua ukrimi wake kwa kila mtu. Mkutano wa siri ulifanyika ndani ya msitu kati ya Vihong, mtumishi wake, na Tong. Mvuto uliongezeka. Tong aligundua kwamba mtumishi wa Vihong alikusudia kumsaliti, kwa hivyo alimuua mtumishi mara moja. Akiwa kwenye maficho, Vihong alianza kumsihi Tong amkabidhi Naga ili aweze kumuua Naga kwa mikono yake mwenyewe. Kwa malipo, alitoa pesa zake zote zilizobaki. Tong alikubali na wakaelekea mahali palipokuwa Naga ameshikwa mateka. Vihong alipokuwa karibu kumuua Naga, Kin na Moon walitokea. Vita vikali vilianza. Kin alipigana na Tonga Festa, huku pande mwingine Moon akifanikiwa kumwokoa Naga kutokana na shambulio la Vihong. Siku inayofuata, siri zote nyeusi zilifunuliwa. Vihong alikamatwa na polisi kwa tayarisho la mauaji. Tak alighangi uchumba wake na Tuet na hatimaye ukaunganika na Naga na mtoto wao haujazaliwa. Kijiji kikarudi kwenye amani. Hivyo basi, kwa Kin kesi hiyo haikuwa imeisha. Swali kuu moja liliendelea kumsumbua. Yule pepoe ambaye aliendelea kumwona alikuwa nani au nini?
Moon alipomsindikiza Kin kurudi nyumbani, alifichua kitu ambacho kilikuwa ufunguo wa kujibu kila kitu. Moon alieleza kwamba kiumbe Kin alikuwa akimwona hakuwahi kumwona. Pia alikiri kwamba ingawa wanakijiji wote waliamini walikuwa wametumia dawa ya kinga ya mganga, yeye mwenyewe hakuwahi kuinywa. Badala yake, kwa sababu ya wasiwasi kuhusu usalama wa Kin, alikuwa amechanganya dawa hiyo kwa siri katika chakula chake kila usiku. Kukiri huku kulimshtua Kin. Alikagua dawa iliyobaki mara moja. Hapo ndipo ukweli wa kutisha ulipofichuliwa. Kimiminika hicho hakikuwa dawa ya kinga hata kidogo, bali ni dawa yenye nguvu ya kuogofya iliyotengenezwa kutokana na mbegu zile zile za mimea ambazo Kin alikuwa amepata mapema katika uchunguzi. Wakati huu wote haikuwa pepo linalowatisha kijiji. Sababu ya wanakijiji kumwona pepo asiye na kichwa na kuishi kwa hofu haikuwa kwa sababu ya kiumbe kisicho cha kawaida, bali kwa sababu wote walikuwa wamepewa sumu ya kimfumo. Mwenye akili nyuma ya yote hayo alikuwa mganga. Akichochewa na udadisi, Kin alichunguza zaidi historia ya kijiji hicho na kugundua ukweli mmoja uliopotea. Familia ya watu 14 waliokatwa vichwa miaka 30 iliyopita ilikuwa na watu 15. Mtoto mmoja mdogo alinusurika. Mtoto huyo alijificha na kutazama bila msaada familia yake yote ikikatwa vichwa katili kando ya mto. Siku hiyo aliapa kulipiza kisasi. Aliondoka kijijini, akajua sanaa ya sumu na miaka baadaye alirudi akiwa amejificha kama mganga wa kijiji. Kisasi chake kilikuwa kizuri na kitisha. Alitumia mchanganyiko wake wa sumu kuwafanya wanakijiji waone ndoto na kuona pepo asiye na kichwa. Chini ya ushawishi wa hofu na dawa za kulevya, zikawa rahisi kuzitumia. Kisha akawaua waathiriwa wake mmoja baada ya mwingine kwa kukata vichwa kama vile wanakijiji walivyofanya kwa familia yake mwenyewe miongo 30 iliyopita.
Kwa kawaida, kila mtu aliamini mauaji yalikuwa kazi ya mnyama wa ajabu. Kwa ukweli, pepo asiye na kichwa hakuwahi kuwepo. Kila kitu kilikuwa sehemu ya kisasi cha mganga kilichopangwa kwa muda mrefu. Kin na polisi walivamia kibanda cha mganga mara moja, lakini walikuwa wamechelewa sana. Kibanda kilikuwa tayari kitupu. Muuaji wa kweli alikuwa ametoroka. Filamu inaisha na Kin akiwa amesimama kimya, akigundua kuwa utishio ulioharibu kijiji haukuwa kiumbe kutoka ulimwengu mwingine, bali mwanadamu ambaye alikuwa amekuza kisasi kwa miongo. Na hivyo hadithi inafikia mwisho. Asante kwa kutazama hadi mwisho. Tafadhali jiandikishe na uhakikishe unawasha kengele ya arifa.